Jamii ya Wakikuyu, jameni, tunawapenda. Tumewashika mkono wakati ya Jomo Kenyatta, tumewashika mkono wakati ya Mwai Kibaki, tumewashika mkono wakati ya Uhuru Kenyatta, na wakati ya Uhuru Kenyatta tulisema miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na miaka 10 ya William Samoei Ruto.
Kasongo yeye Mobali nanga.
Tukapata mtapeli mmoja akashindwa kufanya kazi yake, akafukuzwa kazi na wabunge.
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
Rais William Ruto akachukua naibu wa rais kutoka kwa Mlima Kenya ili miaka yake 10 iendelee, ili ambao tunasema ati jamii ya Mlima Kenya ni kitu moja.
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
Unarudia kila siku.
Sasa mumeshikana, munasema munataka kutoka kwa serikali. Mumeshikana ati munasema huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ati ndiyo kiongozi wenu. Mimi nataka kujua Rigathi Gachagua alifanywa kiongozi wa Wakikuyu na jamii ya Mlima Kenya wapi na lini?
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
Swali ya pili, nataka kujua kama Rigathi Gachagua ndiye mtu ya Mlima Kenya zaidi kuliko Profesa Kithure Kindiki. Hakuna mtoto wa tumbo na mtoto wa mgongo, wote ni watoto. Tunataka kujua na nataka kuuliza hii swali kwa jamii ya Wakikuyu, niwaulize kama Profesa Kithure Kindiki ni mtoto ya mgongo na Rigathi Gachagua yeye ndiyo mtoto ya tumbo.
There is a difference between political debate and political noise. Debate helps citizens make choices. Noise makes it harder to think. And if you found yourself exhausted by it all, you're probably not alone. Politics now follows us everywhere. Into our churches, into our workplaces, into family WhatsApp groups, into markets, into our social media feeds. Every conversation risks becoming a political contest.
Shut up, you.
Every disagreement risks becoming a partisan one.
Shut up.
Perhaps that is the point. Because when citizens become emotionally exhausted, they become intellectually vulnerable.
Wewe wacha wewe. Wewe.
They stop asking difficult questions. They begin accepting easy answers. A slogan replaces a policy. A personality replaces an institution.
So shut up. You don't know what you're talking about.
And an insult replaces an argument. As citizens, we owe ourselves something better. When someone promises transformation, ask how. When someone boasts about their record, verify it. When someone says they have the numbers, ask what they intend to do with them. And when someone asks you to fear another Kenyan because of their tribe, ask what problem that solves. And when someone says, "Trust me," ask why.
You people, you earn more money, I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Because in an election season, every politician is competing for your vote. But before they can win your vote, many will first compete for your attention.
You cannot be serious. You cannot be serious.
Don't confuse the two.
There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what.
The months ahead will test more than our politics.
I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
They're going to test our discipline, our patience, our ability to think before we react, to question before we share, to listen before we choose.
What are you looking for? So, I'm sorry if I have interfered with sub judice, I may be arrested.
You see, democracy does not only depend on politicians telling the truth, it also depends on citizens refusing to be manipulated.
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa. Na hakuna shimo siwezi jitoa.
The loudest voice is not always the wisest.
You can't get rid of me.
And the most repeated slogan is not always the best idea. And the politician who dominates today's headlines may not be the one who deserves tomorrow's vote. So perhaps over the coming months, the greatest act of citizenship will not be speaking louder than everyone else. It will be listening more carefully. So let them compete. Let them hold rallies.
Emotional damage.
Let them make promises. Let them declare alliances. Let them sell themselves to the country. That is their job. Our job is different.
And it is reversible.
Our job is to see through the noise, to separate performance from purpose, to distinguish slogans from substance, and to remember that elections are not won on the day we cast our ballots.
Economy.
They begin much earlier, the moment we start thinking for ourselves. That's my take tonight.
Tukasikia tu nje tukatoka mablanketi tukakimbia tukafika kwa barabara.
Na niseme nikimalizia ya kwamba hii Kenya yetu lazima tukue wa kweli. Nchi haiwezi endelezwa na propaganda na uongo na chuki na wivu na matusi. Ukisimama na useme maneno kama vile tulikuwa tunaambiwa juzi, sijui finance bill iko namna hii. Mimi nashukuru sana wabunge wetu. Jana wakiwa pale ndani ya bunge, kina Kitur, kina Cynthia, mkiwa pale ndani, mtu akisimama aseme iko clause ambayo iko kwa finance bill ambayo inaumiza, anaulizwa onyesha hiyo clause. Onyesha. Wengine nilikuwa naona wanaomba Angolo, Googles. Wanaomba jirani, nisaidie na Googles yako nione kama hiyo clause iko. Anapata haiko, anasema Mr. Speaker, I withdraw and apologize. Kwa hivyo hatuwezi endelea na mambo ya uongo. Kama mtu anataka kuwa kiongozi wa nchi anakubaliwa, lakini sisi kama broad based tukisema tuko na affordable housing na wewe unasema ni mbaya, tuonyeshe alternative. Tukisema tuko na SHA na universal health care na wewe unasema ni mbaya, tuonyeshe alternative. Tuonyeshe ni hii njia ndio nitapeleka nchi. Hiyo hivyo ndio Wakenya watasikiza. Lakini hii ya propaganda na matusi na uongo na chuki na kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, hiyo haitawezekana. Hiyo mambo yake iliisha, na ndio hata party leader yetu saa zingine anasema no, hiyo haitasongesha nchi mbele.
Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, tukitoka hapa, tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati kuna watu sijui wanasema namna hii, sijui namna ile.
Please, no!
Unajua, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda.
No! No!
Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kuongea na siku ya kunyamaza. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku. Unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi.
Unaenda hapa Murang'a, unaona barabara inatoka kwa soko inaenda kwa shule. Ukienda hapa Nyeri vile vile. Sasa sisi Meru hapa ndio tunaomba, ndio tunaomba, ndio tunaomba barabara. Saa ile tuko tumekaribia kupewa barabara, tunaambiwa tutoke kwa serikali. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ndio mnataka nifanye ndugu zangu? Yaani tume thirikari na totonyo na boy bang'anirie into, alafu watuambie tutoke. Si ndio mnasema nifanye hivyo? Ndio mnasema nifanye hivyo? Yaani Gachagua anakuja kutuambia kwake anatembea na barabara mpaka ya lami. Kutoka kwenda kwa madhake ni lami. Kutoka kwenda kwa shemeji yake ni lami. Kutoka kwenda market sawa sote ni lami. Mimi naomba nitengenezewe kamoja kutoka Katheri Market nifike Kangaita, nifike Kangaita. Alafu jamaa anakuja hapa, mnazunguka na yeye. Anawaambia ati mtoke kwa serikali. Watu wa Buuri si wajinga, asanteni sana. Nataka niwatolee kofia kwa sababu Tuesday alianza Ruiru, alikuwa na watu 50. Akaenda Getimene watu 20. Akakuja Mojojone watu 20. Kufika hapo akaingia ngari, akaenda kununua mahindi pale Imbis, akaenda ana sweti mgongo chini.
Ukichezea hii neema ya kwamba mko na naibu rais kutoka maeneo yenu, hii maeneo ya Mount Kenya East, it may never come again. That is why nawaambia vile Yohana aliandika kwa Ufunuo wa Yohana, shikilieni sana mlicho nacho, shetani asije akawanyang'anya. Na shetani anakuja mambo mengi. Ukisoma leo kitabu cha Mithali kinasema kwamba maneno ya mchochezi ni kama kitoweo. Watu wengi sana wanapenda kusikia maneno ya mchochezi.
But you have one of the best son. Professor Kithure Kindiki huwezi sikia akitukana mtu. Because he's a professor of law. Hauwezi sikia akirushiana na mtu maneno. Lakini watu wengine wanapenda watu wa sarakasi, watu wa matusi, watu wa nini. Sisi tumesema yule Professor Kithure Kindiki, kwa sababu tunajua hiyo neema inaweza isitufikie sisi. Sisi yule tumemkubali, na sisi kule pwani tumesema Professor Kithure Kindiki ni four term. Hapa watu wa Buuri mnasemaje? Wacha watu waone hawa, watu waone hapa kuhusu Professor Kithure Kindiki. Kwanza niulize, Professor Kithure Kindiki ni mtoto wenyu? Nyinyi ndio mlizaa? Anatoka hii maeneo hapa Mount Kenya East? Mtamshikilia? Mtamkamatia kabisa? Na sisi kule pwani tumshikilie? Tumpandishe pandishe juu kule, tumpigie kura, si ndio? Tumpigie kura. Kwa hivyo sisi tunawaomba, kule kwetu walikuja, tukamwangalia, tukampatia jina. Because kama kuna rais, kama kuna naibu wa rais ambaye anajua kazi, ni Professor Kithure Kindiki. You will never see him, lakini utamuona saa 11 asubuhi ako kazini.
Na watu ya Meru, nataka kuongea nikiwa Meru leo. And I want to tell you this for free. Watu wengi wanaweza ona hii kiti ya Kindiki kama ni kiti ya Kindiki. But dunia yote ya Kenya imetuangalia. So umesikia mtu ya Coast akiongea? Dunia yote ya Kenya imetuangalia. Na siku moja hata mtoto yako ama mtu ya familia yako atajaribu kufikia hiyo kiti, dunia ingine iseme wale hawananga asanti, hata ukiwapea hiyo kiti hawatakusupport. Unajua hivyo ndio itaenda. So hii kiti itatumiwa kutujudge as a region. Sisi ni watu tunarudishanga shukrani. William Ruto alikuwa na mahali, na kama kuna mtu anawekanga ahadi ni William Ruto. Wakati walikosana na yule jamaa mwingine alisema hii kiti ilikuwa ya Mount Kenya, lazima irudi Mount Kenya. Na si ilirudi Mount Kenya? Lakini kuna wengine wanasikia ni kama pande hii ya mlima si Mount Kenya sana. Tunataka kuambia the way we supported Kenyatta. Watu wetu walienda wakapigana mpaka kwa msitu, generals walipigana. Meru haikuwa na mageneral? Si tulipigania uhuru? Tukatoka hapo tulisupport Kibaki hata wakati hakuwa anachaguliwa Nyeri. Sisi tulikuwa tunasupport nani? Kibaki. Tukatoka hapo tukasema Uhuru Kenyatta ni mtoto yetu ya mlima. Si tulishikilia Uhuru Kenyatta kabisa? Tunataka kuwaomba in the same breath and in the same respect, washikilie Kindiki, pia ni mtoto wa hii mlima. Kwa pamoja watu wetu. Lakini kuna kitu tumeleta hapa imeleta joto sana. Tukasema I think madharau imetoka kwa sababu kijana akikua anaendelea kukaa nyumba ya mamake, heshima haikuangi. So tumesema hii mlima yetu ya East, maybe watu hawajawahi elewa, now we are mature enough to lead ourselves. Na nataka kushukuru huyo mtu Riggy G, ile siku alikuwa hapa, niliona akimaliza alisema, "Asanteni sana watu wa Mount Kenya East." Amekubali kwamba sisi ni Mount Kenya East. Na Mount Kenya East shida zetu ni special. Unaona kama hapa Ruku ni kando ya mlima, lakini hakuna mvua. Lakini ukienda kando ya mlima ya Nyeri kuna mvua, kuna hata majani.